Makofi mengi ya utukufu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Joyce Kajuju, ni mzaliwa wa Kenya.
Kumbe tungeacha ushuhuda mkubwa jamani, mkubwa namna hii. Ametoka Kenya. Hebu rudia tena mamangu, wa Tanzania kusikia, wanaotusikiza kwa njia ya radio mahali popote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joyce Kajuju Muthoni, ni mzaliwa wa Kenya, lakini kwa sasa niko hapa Arusha. Namshukuru Mungu, nilikuja Tanzania 2019, lakini nilipitia changamoto nyingi, nikawa niko pale Singida. Jinsi nili apply kazi, mimi nina diploma, lakini kutokana na vyeti vyangu vya Kenya nikawa naogopa kuapply kazi. Lakini nilitafuta kazi pale Singida mjini hospitali, nikawa nafanya usafi. Nilikuwa nafanya usafi odini, nikawa nahudumia wagonjwa. Lakini nilipitia mengi mpaka mshahara wangu walinidhulumu. Lakini nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu, mimi nakushukuru. Kweli niliweza kujiunga na hii huduma ya Safina. Wacha watu wa Mungu niwaambie.
Kwa njia ya radio. Kwa njia ya radio.
Nikawa nakuja hapa. Nikawa nakuja kila Ijumaa, nilikuwa nakuja. Nilikuwa nakata nauli kutoka Singida na kuja hapa Arusha kila Ijumaa.
Kwa hiyo unatoka Singida unakuja hapa kila Ijumaa.
Nahudhuria yale maombi ya Jumamosi.
Sawa.
Kweli namshukuru Mungu, nilikaa kwenye utumwa kwa muda mrefu. Nikamwambia Mungu, hii kazi siitaki tena ya kufanya usafi. Tulikuwa tunadharauliwa, tulikuwa tunatukanwa na fyeka majani, lakini namshukuru Mungu. Baada ya hapo nilipata mume pale Singida, ni mtu wa Iringa, ni daktari, lakini nilipitia vita kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilibeba ujauzito wa mtoto wangu huyo, na baada ya kubeba ujauzito nilipitia mapito mengi sana. Ilifika siku moja mwaka juzi tarehe 12 asubuhi naamka kwenda kazini, nilishikwa na kichomi ambacho sikujua hicho kichomi kilitokea wapi, na mtoto alikuwa hajafikisha, nilikuwa na miezi 8. Nilikimbizwa hospitali. Nilivyokimbizwa hospitali, nikapelekwa hospitali ambayo sio ile hospitali, wakasema huyu mtu hatuwezi kumpokea, mpelekeni rufaa. Nikaenda rufaa. Nilivyoenda rufaa, daktari akasema huyu anatakiwa afanyiwe operation. Kweli nilitumia watumishi wengi hapa message, walisimamana na mimi. Niko pale theater, yani wamenitafuta mishipa yote ya damu haionekani. Mimi nimezaliwa na grupu O, lakini pale hospitali wanapima grupu yangu inaonekana ni B plus. Yani nimebadilishiwa damu yangu katika ulimwengu wa roho. Wakasema huyu mtu tumuingize theater. Nasema mimi sitaki operation. Nimekuwa mweusi kama mkaa. Basi niliingizwa pale operation. Nimetoka kliniki kama wiki iliyopita nina damu unit 12, lakini hiyo siku napimwa nina unit 3 za damu. Wakasema huyu mtu nachomwa zile sindano za usingizi, hakuna inayoweza kunipata hata moja. Bado nasikia kitu chochote wanachofanya. Ndio wakanichoma ile sindano kabisa. Nimeingizwa theater kuanzia asubuhi saa 3. Nawekewa damu, hawajui damu inakoenda. Kila wanaponiwekea damu, damu inapitiliza, kwa sababu walisema mimi kizazi changu kimepasuka. Mme wangu alichanganyikiwa, wazazi wake wakachanganyikiwa, lakini kwa sababu nilikuwa nasimama na maombi ya Safina, hata watu wa Mungu niwaambie, yani ukisimama kila chochote ambacho mtumishi anasimama kwenye hii madhabahu na anasema fuata, you have to do it. Bwana Yesu asifiwe. Niliingizwa pale theater, watu mpaka madaktari wakasema sasa historia ya huyu mtu tunaandikaje? Kwa watu pafahamu. Tunaandikaje historia ya huyu mtu? Baba mkwe wangu akasema mimi nitaandika kila chochote kitakachotokea, mimi nitaandika.
Niliingizwa theater saa 3 mpaka saa 9 bado sijazinduka, sijatoka theater. Situmiangi kemikali yoyote, situmii ulevi, wanashona inaachia. Kila wanaponishona inaachia. Hapo wameshasema kwamba mtoto amefariki na mtoto mwenyewe ndiye huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitolewa pale theater saa 3 ya usiku, nikaingizwa odini, sikuelewa chochote. Baadaye niko odini, wakasema, yani walinirekodi. Sasa mimi naona zile video walizonirekodi baada ya mimi kuzinduka. Wakasema huyu mtu amefariki, inabidi tu tumpeleke mochwari. Walivyokuwa wanamuita yule kaka wa mochwari, nimefunikwa na suka ili nije nipelekwe mochwari. Ndipo Mungu aliposimama kama alivyosimama na Shadraka na Meshaki na Abednego. Nilipiga chafya pale pale, nikazinduka. Niliamka nasema, jamani, njooni tumshukuru Mungu. Mungu wabariki madaktari, wabariki na manesi. Kweli nilimshukuru Mungu. Nilikaa nikauliza mtoto wangu yuko wapi. Nilikuwa kwa sababu daktari alisema mtoto ameshafariki, nikaambiwa yuko chumba cha joto miezi 8, na mtoto wa miezi 8 sisi ambao tumesomea masuala ya afya hakai. Namshukuru Mungu, nilikaa pale hospitali wiki 3. Nilipitia vita, wakasema wacha tuone atasaidiwa na nani, lakini Mungu alimuinua baba mkwe wangu mimi, alisimamana na mimi. Hospitali nilipokuwa nafanya kazi, niliwekewa uniti 8 za damu, natakiwa nirudishe uniti 16, lakini hawakunichangia hata moja. But I want to tell you the people of Lord, Mungu akiwa upande wako ni nani atakayesimama? Hakuna hata mmoja. Watu walijitokeza kwenye ule mtaa niliokuwa nakaa, wakaja kunitorea damu. Madaktari marafiki zake na mme wangu wakatoka huko alipokuwa, wakaja kunitorea damu. Yaani ni jambo namshukuru Mungu, yaani namshukuru Mungu sana. Nilisema nitakuja kumshukuru Mungu, sikuweza kuja, lakini sadaka yangu niliituma kwa njia ya redio. Yaani Mungu alinionyesha kwamba unatakiwa unitoree kiasi kadhaa. Sikuwa na chochote, niliuza simenti yangu yote. Nilikuwa nimenunua kiwanja pale Singida, nikatoa ile simenti nikaiuza ile hela yote nikaituma sadaka. Na nikamwambia Mungu, naomba niondoke katika mkoa wa Singida. Na kweli Mungu amenitendea, nimeondoka Singida, saizi niko hapa Arusha. Hata kama kwa sababu nilikuwa natamani sana kuwa karibu na madhabahu ya Safina, imenitendea mambo makubwa toka nilivyoanza kuja kwenye hii madhabahu. Kweli nikiwa shule nilizaa, nikamwambia Mungu, naomba umfaurishe mtoto wangu, na Mungu amemfaurisha wote wawili. Kwa hiyo ni jambo ninalomshukuru Mungu. Pia nikamwambia Mungu, kupitia hii madhabahu naomba mume wangu aachane na pombe. Amepunguza, tunaelewana, tulikuwa hatuelewani. Pia namshukuru Mungu kwa dada yangu kuokoka. Halikuwa ni njambazi, halikuwa ni njambazi mkubwa Kenya, lakini namshukuru Mungu. Yaani namshukuru Mungu, sijui nimtolee huyu Mungu nini, sina cha kumpa, lakini sifa na utukufu ni za kwake peke yake. Pia jamani, tuiombee hii madhabahu, tuendelee kuwaombea watumishi, wanasimamana na sisi sana. Na unapotendewa usiache kuja kumtukuza Mungu. Sadaka yangu nimeshatoa, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Imba.